Ndio nimemwambia gavana, ambia waziri wako kama amechoka na kazi afunge virago akwende nyumbani.
Ndicho kilio cha seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli akimnyoshea kidole cha lawama gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka kwa kuwateua mawaziri watepetevu na wanaozembea kazini, akiwemo waziri wa kilimo katika kaunti ya Bungoma Monica Fedha kwa kutofanya kazi chini ya mwaka mmoja akiwa afisini.
Kazi yangu ni kuleta pesa, kuchunga pesa na kufuata ifanye kazi ya mtu wa Bungoma. Mnataka nifanye kazi? Nitetee mkulima wa kawaida? Ndio nimemwambia gavana, ambia waziri wako kama amechoka na kazi afunge virago akwende nyumbani. Siwezi leta pesa Bungoma, watu wanajiliomba na kujitwakatwaka, watu wanataka kuuza na dafa. Hata siku moja hajakuja hapa kuongea na mkulima wa Tongaren.
Aliyesema hayo kwenye mazishi ya mwenda zake Kate Kwemoi Boyo katika eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma, na kusema kuwa kamwe hatokubali rasilimali za kaunti ya Bungoma kupotea mikononi mwa watu wachache, na yeyote atakayepatikana kuwa chuma chake kimotoni.
Mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti sisi kama Senate tulipitisha pesa kuja Bungoma. Julai tulileta zaidi ya milioni 800 katika akiba ya kaunti ya Bungoma. Mwezi wa Agosti tukaleta zaidi ya milioni 600 katika kaunti ya Bungoma. Naomba watu wangu mnipe nafasi nifuate hizo pesa mpaka mashinani, nihakikishe zinafanya kazi ama hapana. Kweli si kweli? Watu wangu, kutoka leo kwenda mbele, mimi sifanyi mchezo na mtu yeyote. Maisha ya mtu ni ya kuchezea kweli? Tukiangalia idara ya afya hapa Bungoma, wale ambao wako katika department ya finance wanaenda katika hospitali hizi za hapa hata pa Cheptais, health officer ndiye anapeana kibali kwa watu wa mahoteli na vibanda. Kweli si kweli? Lakini wanaochukua pesa ni watu wa Ministry of Finance. Mnataka hospitali ya Cheptais ijisimamie vipi ili hali anayechukua pesa ni mwingine na ambaye anatakikana kupeana huduma hana pesa, hana uwezo, yeye ni kumwomba tu Mungu, tulikukosea nini? Na nimeongea na gavana, amekuwa Israel, amesema akirudi hafanyi mchezo na mtu yeyote.
Aidha, seneta amesema kuwa wakulima na wakazi wa Bungoma wana kila sababu ya kutabasamu iwapo tu utendakazi wa viongozi utafanyika vilivyo kwa idara zote ikiwemo kilimo na hata afya, pasi na kuchagua wala kubagua.
Jana nimepasua mbarika watu wangu, nimezuru hospitali ya Webuye. Nilipigiwa simu nikiwa Eldoret, mama mmoja kutoka Webuye alikuwa na blood pressure, diabetes and a mild stroke. Daktari wakasema amishwe haraka aende Bungoma General Hospital. Madaktari wakakataa kumwachilia kwa sababu ya bill ya shilingi 30,000. Kutoka Eldoret niende kwetu Musikoma kule Nambaya, kwa sababu nilipona ajali ya karibu sana na matanki trela mbili kule Eldoret. Nikafika nyumbani nikaambia Lay Canon John, niombee nishukuru Mungu na nirudi kiwanjani. Nirudi nyumbani niende Webuye, hawajaachilia huyo mgonjwa. Nilifika hospitali Webuye saa 1. Huyo mama alitolewa hospitali saa 3. Alifika Bungoma General saa 4 na akakata roho.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.